بسم الله الرحمن الرحيم.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Ewe Mtume, fikisha ulio teremshiwa kutoka kwa Mola wako Mlezi, na ikiwa hukufanya hayo basi hukufikisha ujumbe wake. Na Mwenyezi Mungu atakulinda na watu. Hakika Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafiri. Sema, enyi watu wa kitabu, hamna lenu jambo mpaka muishike Taurati na Injili na yote mlio teremshiwa kutokana na Mola wenu Mlezi. Na hakika ulio teremshiwa wewe kutokana na Mola wako Mlezi yatawazidishia wengi katika wao waasi na ukafiri. Basi usiwasikitikie watu makafiri. Hakika walioamini na Mayahudi na Masabii na Wakristo waliomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na wakatenda mema, basi hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Tulifanya agano na wana wa Israeli na tukawatumia mitume. Kila alipowajia mtume kwa wasioyapenda nafsi zao, wengine waliwakanusha na wengine wakawaua. Na wakadhani kuwa hapatakuwa majaribio, basi wakawa vipofu na viziwi. Kisha Mwenyezi Mungu akawapokelea toba zao, kisha tena wengi katika wao wakawa vipofu na viziwi. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyaona hayo wayatendayo. Hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni Masihi mwana wa Maryamu. Na hali Masihi mwenyewe alisema, enyi wana wa Israeli, muabuduni Mwenyezi Mungu, Mola wangu mlezi na Mola wenu mlezi. Kwani anayemshirikisha Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu hatamharimishia pepo na mahali pake ni motoni, na waliodhulumu hawatakuwa na wakuwanusuru. Kwa hakika wamekufuru waliosema Mwenyezi Mungu ni watatu wa utatu, hali hakuna Mungu ila Mungu mmoja. Na ikiwa hawaachi hayo wanayoyasema, kwa yakini itawakamata adhabu chungu wale wanaokufuru. Je, hawatubu kwa Mwenyezi Mungu na wakamwomba msamaha? Na Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira na mwenye kurehemu. Masihi mwana wa Maryam si chochote ila ni mtume. Wamekwisha pita mitume kabla yake, na mama yake ni mwanamke mkweli. Wote wawili walikuwa wakila chakula. Angalia jinsi tunavyowabainishia aya, kisha angalia vipi wanavyogeuzwa. Sema, je, mnawaabudu badala ya Mwenyezi Mungu wale ambao hawawezi kukudhuruni wala kukufaeni? Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusikia, mwenye kujua. Sema, enyi watu wa kitabu, msipite kiasi katika dini yenu bila ya haki, wala msifuate matamanio ya watu waliokwisha potea tangu zamani na wakawapoteza wengi, na wenyewe wakapotea njia iliyo sawa.